Wa juu wakiongozwa na rais wa timu ambaye ameambatana na ujumbe wake. Wao ndio watakuwa wahusika wakuu katika safari hii tunatarajia.
Siku ngapi huko na route ipoje?
Kule ni tunaweza kusema ni siku moja, kwa sababu kesho jioni kombe litageuza kurejea hapa Unguja kwa ajili ya harakati nyingine.
Na process zikoje? Yani kama mtaanzia Gombani mpaka wapi yani?
Ya kule mchakato utakavyokuwa baada ya kufika uwanja wa ndege kutakuwa na mapokezi, na baada ya hapo kombe litakuwa linatembea. Tutakuwa mjini pale Chake Chake, so hatutakuwa uwanjani maana sababu nani Gombani, sababu uwanja wenyewe bado hujamaliza hata ukarabati bado.
Sababu kubwa ambayo imepelekea tuamue uamuzi huu wa kulipeleka kombe Pemba, tukumbuke kwamba hii kwanza ni miaka 60 ya Mapinduzi. Kwa hiyo hata sherehe zenyewe za Mapinduzi miaka 60 ni aina yake. Kwa hiyo hata na sisi baada ya kulichukua kombe hili, kwa kuwa ni aina yake, tumehisi kwamba kuna haja kubwa ya kupeleka Pemba, kwa sababu vile vile nako Pemba tuna wapenzi kule, lakini pia kuna wapenzi na Wazanzibari mbalimbali ambao wanahitaji kuliona kombe hili na wanahitaji kulishangilia kombe hili. Kama tunavyofahamu kwamba fainali za Kombe la Mapinduzi zinashirikisha timu mbalimbali za ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunapoingia sisi kama Mlandege kwenye fainali, inaondoka ile kwamba Mlandege sasa inakuwa ni Zanzibar. Kwa hiyo kama Pemba ni sehemu ya Zanzibar, tukaona kwamba kuna haja hiyo, twende tukasherehekee kwa pamoja na ndugu zetu na wapenzi wetu na